Heshima yako kwanza.
Asante.
Hongera na pole.
Haya, asante, namshukuru Mungu.
Ndio. Natamani kujua ni namna gani mmepokea mchezo huu wa leo na kama mmekuwa washiriki mojawapo wa tamasha kubwa dhidi ya Young Africans.
Kwanza tunashukuru Yanga kwa kutualika. Nafikiri mpira ni urafiki, mpira sio adui. Mpira unajenga urafiki, ndio unaona unatoka hapo unaenda hiyo hapa. Unaona saa kitu ambacho mimi nasema tunawashukuru wametualika na hakuna shida yoyote ambayo tumepata mpaka tumecheza mechi yetu. So mimi ni kuwaombea dua tu waweze kuunganika na waweze kutetea ubingwa wao na waweze kuwakilisha Afrika vizuri. Basi juzi sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli. Wachezaji wetu wote ni wale wamecheza ni wa Bandari. Sasa hakuna hata mchezaji mmoja wa Gor Mahia. Wachezaji wetu wote wale ni wa Bandari.
Wote wamesajiliwa.
Wote wamesajiliwa na Bandari.
Ulikuwa golikipa, ulikuwa mwalimu wa magolikipa hapa nchini Tanzania.
Yes.
Pengine experience yako namna ambavyo umekwenda Kenya ni namna gani pengine unaweza kuzungumza ushindani ukoje?
Nafikiri ushindani upo na experience nimepata Kenya nikaja nikapata Tanzania. Ushindani upo na kama nilivyosema mpira sio adui. Ukiona kitu kizuri Tanzania naweza nikakipeleka Kenya na cha Kenya kizuri nikakichukua nikakileta Tanzania. Sababu mpira ni urafiki, mpira sio adui. So nafikiri umeona baadhi ya wachezaji wako pale, ni urafiki, so tunajenga udugu. So Yanga walivyotualika tunafurahi, na sisi tuna imani tukipata tournament yoyote tunaweza tukawaalika kama ndugu zetu.
Natamani kujua maendeleo ya Ngereza, nimemwona pia uko naye katika kikosi.
Na Ngeleka, ndio maana nikakwambia mpira sio adui, mpira ni urafiki.
Ngeleka. Leo ndio.
Unamuona huyu, unamuona huyu, wanaweza kutengeneza timu na wanavyokuelewa, basi mnawaita na kutengeneza timu kwa pamoja. Kwa mpira sio adui.
Yanga ile na ya sasa unaionaje kocha?
Yanga sio mbaya, isipokuwa muunganiko ndio bado hujakuwa vizuri, lakini imani muda upo. Kocha nafikiri atasukuma timu na muunganiko utapatikana.
Mnakosa muunganiko Young Africans kwa sasa.
Kwa sasa bado hawajakuwa vizuri vile, lakini imani watafanya vizuri.
Okay, shukrani sana.
Asante.